MSD ameripoti kwetu kwamba mashine zimekuja hapa, zinafanya kazi, zinatumika hapa. Sikuna watu wa maabara hapa.
Mtaalamu wa maabara.
Yuko wapi mtaalamu wa maabara?
Niko hapa.
Wewe ndio unahusika hapa. Nataka nikuulize sasa, hizi mashine zinatumika?
Ziko hapa.
Mmeshaanza kuzitumia?
Zisha nanili installation kila kitu kishafanya.
Mmeanza kuzitumia?
Bado kwa mara ya kwanza tujaanza.
Kwa nini? Kuna problem ambayo tunaanza kuiona inatokea katika mkoa wetu wa Tabora, na hii lazima niisemee. Hizi mashine zote na zile mtakazo kwenda kunionyesha kule, watu sasa hivi hapa wanataka sisi tuchukue tena watu hapa. Tezi dume anataka tuzipeleke Kitete. Nani anafanya kazi ya namna hiyo? Tezi dume hapa. Kama hatuelewani katika jambo hili, tunaitisha vyeti vyao. Kama kuna vilio hapa tujue kwamba hii sasa imekuja tumebanana, mtuambie mganga mkuu. Unanisikia? Kama mtu hawezi kutumia hizi mashine, we shall have to stand up and be counted. What? Nataka vyeti vyao wote. Kwa nini mashine zimekuja alafu kazi hazifanyiki? Isije kawa tuna watu ambao hapa hawana uwezo, alafu tunakaa na vihio hapa, alafu tunaambia mashine hazifanyi kazi na mashine zimeshakuja. Hiki kituo ni kituo muhimu sana kwetu sisi hapa. Na ulisikiza vizuri kwanza kitu tunachozungumza hapa. Kwa sababu nitakwenda kubabatiza kule mbele kule. Kwa nini system haifanyi kazi?
Kwa changamoto tulikuwa nayo hapa ilikuwa ni umeme. Umeme umewekwa mwezi wa 9 mwishoni, lakini
Umeme umeshakuja, usalama amesharipoti kwenye ripoti yake inaonyesha kwamba umeme uko hapa.
kilichokuwa kinafanyika ni kuextend, maana umeme ulio katika jengo moja, kuextend umeme katika majengo yote haikamilika.
Please, ripoti ya mkuu wa wilaya inasema kwamba umeme uko hapa, umeshafika hapa. Na mkuu wa wilaya umepongezwa kwa kusimamia hiyo kitu, iko katika ripoti yako. Umeme uko hapa. Kwa nini hazifanyi kazi? Nasema ikifika tarehe 10 nikikuta mashine yoyote hapa, yoyote ile, incinerator haifanyi kazi, sijui mashine sijui ya laundry haifanyi kazi, nikikuta hapa sijui x-ray mashine haifanyi kazi, out, mnaondoka wote, mnaondoka. Please tuelewane kabisa hapa. Kama kuna mtu ni incompetent hapa hawezi kazi, tutaitisha vyeti vyote Busalama, umesikia? Alafu mimi nitawapelekea wahusika waende wakanisaidia kupekua. Sio tunakaa na watu hapa wanatuzuga. Sasa kila siku tunaandika peleka Kitete, peleka Urambo, peleka Kitete, kwa sababu hatuna hospitali ya wilaya. Come on Kaliua. Hamwezi kufanya vitu vya namna hiyo. Mtu hapa kama ameforge vyeti hapa, alafu tunamwambia fanya operation hawezi hapa, kuja hapa, leta vyeti. Alafu tunawaita watu waliobobea katika jambo hilo, eti huyu ni sawa sawa. Alafu tutaambia huyu ni fake. Ondoa hapa. Na kwa hiyo mimi exercise ya kwanza, nataka vyeti vyote vya watu wote walioko katika operations, vyote viletwe hapa. Alafu tunamtest, naomba huyu ana tezi dume sasa, shughulika hapo. Alafu afe mtu hapa, alafu tuone jinsi itakavyokuwa shida hapa. Zitatembea sera za mbanano hapa hujapata kuona. Hicho ndicho kilichotuleta hapa. Nasema tarehe 10 ninapokuja hapa vyeti vyote viko hapa na tutavipekua. Na hii naisema kwa mkoa mzima wa Tabora. Wote mashine zimefika, watu wameshindwa kuzitumia, mtu hawezi kupasua, hawezi kufanya x-ray, hawezi kufanya kitu chochote, atoke. Sitaki kuona hii mashine hapa. Nataka kusikia mashine hii imeingia ndani na kuta inafanya kazi. Sitaki kukuta watu wanachukua ndoo kule na kuta watu makarai na imeleta mashine hapa kwa ajili ya kufulia. Nikirudi hapa tarehe 10 nikikuta hii mashine hapa, watu wote walioko katika line inachota na tupa nje, alafu nasukuma ndani. Tuelewane kabisa. Mashine hii sitaki kuiona hapa. Tarehe 10 nikute imeingia. Mlango kule kama haupiti, nenda kavunje mlango, ingiza mashine ikae kule ndani na nikute inafanya kazi. Umeme suko. Mmetoa ripoti pale, mmesema umeme tayari. Kila kitu kumemalizika hapa. Sitaki kuona mashine inakaa hapa. Nakuja hapa tarehe 10 hapa. Mashine hii inatoka hapa, inaingia kwenye laundry na inafanya kazi. Habari imekwisha. Kwa hiyo ndicho kilichonileta hapa. Kama ni umeme na cables na nini na kila kitu mnaweka hapa, msije mkaikanga mashine hapa ngaja nikakuta imekangwa. Engineer, uko wapi? Angalia hiyo kitu tunazungumza hapa. Kama mashine haipiti kwenye mlango pale, kavunje mlango, alafu jenga pale, alafu pitisha, alafu repair, weka ndani. Habari imekwisha. Yaani hiyo Toronto tunazungumza, Toronto tunaiona hapa Toronto kweli, unasema tuko Toronto. Ndicho kitu tunachozungumza.